Imeisha hiyo. Tumeomba mjifikirie, turudishieni Musa.
Yeye hawezi, yani anaahidi tu, lakini kwenye kuvitekeleza ni hamna. Lakini sisi kwa Musa tumeona kwamba Musa Masi ni ana uhamasishaji kwetu, na ndio maana wananchi tumeamua kumchagua Musa Masi kwa sababu Musa alikuwa hayuko madarakani, lakini kuna baadhi ya vitu tunaviona anavifanya na Musa Masi anavitengeneza mpaka kupitia watoto wadogo wanamsifia kwamba ametufanyia vitu vizuri, lakini yeye Magawa hakuwahi kufanya hicho kitu. Kwa sisi jamani, kiukweli wananchi wa Ihumwa hatumuhitaji Magawa, atafute sehemu nyingine ya kwenda labda kufanya maendeleo, lakini sio kwa hii kata ya Ihumwa.
Sisi tunang'ang'ania mtu ambaye ana ubinafsi. Sasa mimi nataka nimuombe Mungu, na tunaenda kwenye uchaguzi, tuiombee nchi yetu. Tunaumia sana. Wana msingi unaondoka, weka lami. Una kazi ya kuamua viwanja tu. Lakini mimi niumie kitu kimoja, akina mama hawana mikopo 10% ile ya Mama Samia. Nani aliyopata hapo? Anyanyue mkono. Mimi sio mpiga kampeni. Musa jina lirudi. Tunataka amani.
Turudishie jina la mtu wetu Musa Masi, tunaomba waturudishie jina la mtu wetu huyu ambao wao wamemchagua. Kwa kweli hatumuhitaji, hatumtaki, wamtafutie kata ya kwenda, sio hapa Ihumwa.
Tunaangalia mchapakazi. Sisi tumelizia huyu Musa Masi ndio kiongozi wa kata hii. Leo hii tunashangaa tunachaguliwa na ngazi ya juu kwamba huyu anafaa. Kulikuwa kuna maana gani ya kupiga kura za maoni kama wao walishamwandaa? Nasikitika sana. Hayati Magufuli, barabara ya Ihumwa aliahidi tangu miaka hiyo, mzee wa watu aliahidi mpaka leo kimekuwa ni kilio.
Ni sababu wakati mtu kama kujaza fomu kajaza mwenyewe, na ukija kwenye upande mwingine wa pili, yeye amechukua hii nafasi tukiwa tunajua ana sifa ambazo zinatosheleza. Lakini ukija upande wa pili, mtu huyu ambaye yeye wamempitisha kwenye upande wa uongozi wa juu, labda akaongoze kata nyingine, sio hapa Ihumwa. Kwa hapa Ihumwa hana sifa.
Miaka 5 yatosha. Tuna majonzi ni mengi, hatuwezi kuongea yote maana muda unaenda. Na yeye tumuone miaka 5 atafanyaje? Sasa anapong'ang'ania vitu hatekelezi. Sisi wengine ni maskini, hatuwezi kwenda huko alipoenda mwenzetu akasema apitishwe. Na mpaka sasa kisima hakina maji, na serikali ilitoa milioni 300 na sasa hatuna maji. Na mwaka huu tumefanya uchaguzi tukamchagua Musa awe diwani. Kula.
Alipo kiongozi wa kitaifa, naomba klipu yangu imfikie. Tunaomba ukombozi utakaofanana na demokrasia. Hatutaki ukombozi wa dictatorship. Utawala wa mabavu tuuondoe, tuingie kwenye utawala wa kuongoza Watanzania kwa haki zetu.
Sana na ya huyu huyu ambaye amerudishwa kapata amini kapata kula zote na kapendekezwa na wananchi, arudishwe huyo huyo, ili yasiwepo matatizo mengi, tutasababisha vurugu kwenye kijiji.
Matokeo yalikuwa kwamba aliyekuwa ameongoza kwa kura alikuwa Musa Sajilo, Masi Sajilo, lakini aliyekuwa amefuata alikuwa Edward Juma Magawa na aliyefuata alikuwa Mele Tadei Hoya. Kwa hiyo baada ya hapo wagombea wote walikubaliana na kile na walisaini fomu za matokeo kwamba kilichofanyika kimefanyika kwa haki na kwa huru. Mwisho wa siku sisi tuliandika muhtasari kupeleka kwenye vikao vinavyofuata ili taratibu nyingine ziweze kuendelea. Sasa haya yaliyoendelea ni maamuzi ya vikao vya juu ambavyo ndivyo vyenye uteuzi wa mwisho, lakini kimsingi kama nilivyosema, binafsi bado sina barua ya aina yoyote inayonionyesha kwamba huyu kakatwa, huyu hajakatwa, zaidi ya kuona kwenye mtandao kama nilivyosema.